Just wanna speak the name of Jesus.
Fungua Biblia yako, tutasoma ndani ya Mathayo sura 28.
We are reading from Matthew chapter 24.
Matthieu chapitre 28.
Matthew 24.
Nous allons lire les 7 premiers versets.
We are reading the 7 first verses.
Nitasoma haraka kwa Kifaransa.
I'm reading from French. In French,
Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendit du ciel, vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, pour vous, ne craignez pas. Wagarde wanaweza ogopa, wanaweza trembler na wanaweza kuwa comme mort, lakini malaika anasema pour vous,
guardians they can be scared, but the angel is saying, as for you,
pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié.
do not be afraid.
6. Il n'est point ici. Il est ressuscité, comme il l'avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez. Je vous l'ai dit. Amen. La puissance de la résurrection.
The resurrection power.
Nguvu ya ufufuko.
The power of resurrection.
Kwa wale ambao wanasoma Injili,
Those who read the gospel,
Injili inakuwa kama na misingi ama mapilier zenye zinafanya tuikubali.
the pillars of the gospel that makes us believe it,
Inakuwa na pilier kama vile tano.
it has 5 pillars.
Inawezekana tunaweza ongeza maneno mengine, lakini hizi tano ninazishika kama kuwa msingi ya Injili, msingi ambayo inapatia Injili nguvu yake yote.
These 5 are considered to be the foundation of the gospel. The foundation that gives power to the gospel.
Msingi wa kwanza ni maisha ya Yesu hapa duniani.
Number 1 foundation, it is the life of Jesus here on earth.
Biblia inasema alishuka ndani ya mwili akaishi kama sisi hapa duniani.
The Bible says he descended in flesh and he lived just as us.
Ni kwamba alijua magumu yetu yote, alijua furaha zetu, alijua namna ya mwili jinsi tunavyoishi.
He knew the sufferings. He experienced our joy. He experienced the life in flesh as we live.
Pilier ya pili
The pillar number 2, it is the death of Jesus.
ni kifo cha Yesu. Unajua, bila kifo cha Yesu Injili haingelikuwa na maana,
You know, without his death, the gospel would be without meaning, or our Christian life would be meaningless.
ama Ukristo wetu haungelikuwa na maana. Ilibidi afe, sababu hii tu ndio ilikuwa njia ya kuleta wokovu.
There was a need for him to die, because this was the only way to bring salvation.
Pilier nyingine ya Injili ni kwamba ilibidi azikwe,
The other foundation of the gospel, there was a need for him to be buried, because without him being buried,
sababu bila kuzikwa ufufuko ungelikuwa kama hauna maana, ingelikuwa kama hakukufaka bien.
the resurrection will be meaningless.
Unajua,
You know,
inawezekana mtu anaweza kuwa ndani ya hospitali,
it is possible that somebody can be in the hospital and the breath is cutting
pumzi inaweza kukatika kidogo, na kisha wanamuweka kwenye morgue.
and he is placed in the mortuary.
Huyu mtu akilamka, watu wanaweza kusema inawezekana hakukufa vizuri, inawezekana waganga walijidanganya.
When this person come back, people might say, maybe he was not dead. Maybe the nurses got it wrong.
Lakini nguvu ya ufufuko inaonekana wakati mtu alizikwa, sababu wakati unazikwa kuna uhakika ya kwamba kweli ulikufa.
But the power of resurrection is seen when the person was buried. Because when you are buried, there is a certification that you died.
Tutarudilia.
We are going to touch on that.
Na pila ingine ya Injili ni ufufuko wa Yesu.
The other pillar of the gospel, it is the resurrection of Jesus.
Unajua, ilitangazwa tangu zamani ya kwamba atafufuka, na yeye mwenyewe alitangaza ya kwamba kisha siku tatu atafufuka.
It was announced since long time ago that he will rise. He himself said, after 3 days he will rise from the dead.
Unajua, angelikufa bila ufufuko, hii vyote vyenye tuko nafanya hapa vilikuwa bure.
If he died without resurrection, whatever we do here will be meaningless.
Na ndio maana ninaheshimu Ukristo, sababu Ukristo ndio religion moja tu
That's why I honor, because the Christian life is the only religion whereby we believe that he died and rose.
ambaye tunamwabudu alikufa na akafufuka. Ukitafuta ndani ya kaburi ya Yesu leo, hautamkuta pale, hautakuta mifupa yake pale.
If you check in his tomb, you won't find him there. You won't see his bones there. He rose, as he said.
Alifufuka kama vile alivyosema. Pila ingine ya Injili
The other pillar of the gospel,
ni kupanda kwake mbinguni, kutukuzwa kwake.
it is the ascension, his glorification.
Sababu angelibaki hapa duniani, angelibaki iko na tembea tembea hapa duniani, hatungelikuwa na tumaini ya kuishi milele, furaha ya milele pamoja na Baba.
If you would stay here on earth, if you would stay wandering here on earth, you wouldn't have that confidence to live eternally.
Sababu alipopanda alitutangazia ya kwamba anaenda kututayarishia nafasi.
Because when he ascended, he proclaimed to us that he is going to prepare places for us.
Biblia inamuita ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza, na ile ufufuko wake na kukua glorifie kwa mwili wake inatupatia tumaini ya kwamba hata mwili huu ukufe, tunakuwa na tumaini ya kwamba tutapewa mwili mpya, mwili ambao haitateswa tena na magonjwa, mwili ambao haitajua tena kifo.
The Bible calls him the firstborn, and his resurrection and his glorified body gives us the confidence that even if this body decays,
Tutapewa mwili ambao inakuwa glorifie.
we have the confidence that we'll have a glorified body.
Objectif yangu asubuhi ya leo, ninataka kukumbusha kanisa ya kwamba ufufuko ni realite.
The objective this morning, I want to remind the church that the resurrection, it is a reality.
Inakuwa à la fois realite spirituelle na inakuwa tena realite historique.
It is at the same time a spiritual reality and also a historical reality.
Sababu ndani ya ulimwengu hadithi zimeandikwa tangu mwanzo.
Because in
Hata wale ambao sio Wakristo, wa historien, wa chercheur walitafuta na wakajua ya kwamba kweli alifufuka.
narratives have been written, even those who are not Christian, historians, they are sure, it is sure that he rose.
Waliandika na kupata utafiti ya kwamba ni kweli kuna mtu ambaye aliishi duniani ambaye ni Yesu Kristo na alikufa na kisha akafufuka.
It is true. There is somebody that lived here on earth who is Jesus. He died and then he rose.
C'est une réalité historique.
It is a historical reality.
Mais tena inakuwa réalité spirituelle, sababu ni kwa ajili ya hii ufufuko njo maana tunapata wokovu mpaka leo.
It is because of this reality, that's why we have salvation up to today.
Njo maana nguvu ya injili wakati inahubiriwa kwenye mataifa, kunakuwa puissance ambayo inaakompanye maneno haya, inachoma na kugusa mioyo ya watu, na wanasema kweli tunatubu dhambi, tunamkubali Yesu.
And that's why,
Bila ufufuko, hii maneno, hii hadithi haingelikuwaka na puissance ya kupercer mioyo ya watu.
hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamepotea tuwarudilie? Wangapi wamebaki nyuma tuwarudilie? Leo ndakuwa mfupi sana na ningependa ufate kabisa.
I'll be short, and I want you to follow keenly.
Kwa kuatteindre hizi objectif ambayo nimekupatia, objectif ya kwanza kusema nikukumbushe ya kwamba ufufuko ni réalité spirituelle na ufufuko ni réalité historique.
To reach our objectives.
Objectif ya pili, nataka kukuencourager kama kanisa, nataka kukuhimiza kama kanisa ya kwamba kaburi la Yesu liko wazi, hamna mtu ndani.
Second objective, I want to encourage you as a church. I want to encourage you with that the tomb of Jesus is empty. There is nobody inside.
Yesu ameshinda kifo na mauti, ametoka ndani ya kaburi.
Jesus went over as he came out.
Na sababu ya hii, nataka kukuhimiza ya kwamba hakuna kaburi yenye inaweza kukuretenir.
And the reason of this, I want to encourage you, there is no tomb that can hold you.
Hakuna kamba, hakuna chaîne yenye inaweza bana maisha yako.
There is no rope that can chain your life.
Ufufuko wa Yesu imekupatia possibilité ya kuishi liberté totale.
The resurrection of Jesus has given you the possibility to live a full liberty.
Hakuna kaburi yenye inaweza kushika maisha yako.
No grave that can hold your life.
Na kwa kuatteindre hizi objectif,
And to reach this objective,
inatufaa sisi, inatupasa sisi wa Kristo tuweze kuamini na kupokea habari hii ya ufufuko ndani ya maisha yetu.
we are called as believers to believe and receive this good news of resurrection in our life.
Tuipokee kwa imani ya kwamba ni kweli na imefanyika kwa ajili yetu.
We receive it with faith that it is true and it has been done for us.
Yohana 11 mstari wa 15, Yesu anatuambia ya kwamba mimi ni ufufuko na uzima.
John chapter 11 verse 15, Jesus saying, I'm the resurrection and life.
Je suis la résurrection Et la vie.
I'm the resurrection of life.
C'est lui qui croit en moi vivra, même s'il était mort.
He who believes in me will live, even if he was dead.
Tukubali ya kwamba ufufuko ni kweli na ni kwa ajili yetu. Na wakati tunaamini kufa na kufufuka kwa Yesu, tunapewa uzima hata kama mwili wetu unakufa.
When we believe this, we are given life, even if our body had died.
Jambo la pili ambalo tunaalikwa kufanya, tunaalikwa kuwa
The second thing that we are called to do, we are called to be witnesses,
watemwe wa injili ya ufufuko, ambao malaika anakumbusha Maria Magdalena na huyu Maria mwingine ya kwamba mwende mwambie mitume ya kwamba amefufuka.
witnesses of this gospel. The angel is reminding Mary and Magdalene, go and tell the disciples that he has rose.
Na nguvu ya injili ni wewe na mimi, twende tuwaambie mataifa ya kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili yetu.
And the power of the gospel is when I and you, we go out, we have the assignment and the responsibility.
Tunakuwa na kazi na responsibility, sababu ufufuo huu umegeuza maisha yetu, imetupatia assurance ya uzima wa milele.
Because this resurrection has changed our lives.
Tunaalikwa kupeleka habari njema hii kwa mataifa.
We are called upon to go and make many to be.
Les bonnes nouvelles
The good news,
mara mingi hatujiweke yake hazo.
most of the times we don't keep them for ourselves.
Wakati unapata habari nzuri mfamie, unakuwaka haraka kupiga simu waelezee marafiki.
When you get a good news in a family, we are in a hurry to tell friends.
Wakati umepewa zawadi fulani, kuna mtu unampigia simu haraka umwambie.
When you have been given a gift, you make a call.
Acha nikwambie, hakuna habari njema kuliko habari ya ufufuko.
There is no good news beyond the resurrection news.
Ndio maana tuwe na furaha ya kuipelekea mataifa.
That's why we should be impressed to take it to the world.
Nimekwambia tena ya kwamba maneno haya tunaikubali na kuipokea kwa imani.
This gospel, we receive it by faith.
Hébreux chapitre 4, ukisoma verset 1 à 4, Biblia inatuambia hapa ku verset 4 ya kwamba mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien parce qu'elle ne trouva pas de foi chez ceux qui l'entendirent.
Hebrews chapter 4, from verse 1 to 4.
Il y a plusieurs personnes, watu wengi wamepokea habari hii ya ufufuko, lakini wameipokea tu kama historia fulani, hawakuikubali na ndio maana haikukuwa na effet.
There are many people, they have received this news, but they have taken it casually.
Acha nikwambie, hii habari kusema ikuwe na effet mu maisha yako, uipokee kwa imani.
That's why it haven't changed their lives. For this good news to have an effect in your life, you have to embrace it.
Parce que même les païens savent, les athées savent que Jésus était mort et ressuscité.
Even pagans know, atheists know that Jesus died and rose.
Nimekuambia c'est un fait historique.
It is an historical event.
Watu wengi wameipokea tu kama historia, lakini wale ambao wanaipokea kwa imani wataishi.
Many people got it historically, but those who embrace it by faith, they live.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tungali pamoja, tungali pamoja.
Are we together? Are we together?
Ningali mu introduction.
I'm still introducing.
Mafundisho yangu ya leo nitaijenga juu ya maneno masita
On today's teaching, I'll place it based on 6 lessons
ama masomo masita ambazo tunajifunza kutoka ufufuko wa Yesu, ambazo zina démontrer puissance ya ufufuko wa Yesu.
that we learn through the resurrection of Jesus that display the power of resurrection.
Narudilia tena.
I say it again.
L'enseignement d'aujourd'hui sera construit autour des 6 leçons
Today's teaching will be constructed on 6 lessons
que nous tirons de la résurrection de Jésus.
that we find in the resurrection of Jesus.
Et ces 6 leçons constituent la preuve ou la notion même de la puissance de la résurrection de Jésus.
And these 6 lessons are the evidences of his resurrection.
Kwa wale ambao wanaandika, tutaandika somo la kwanza.
The number 1 lesson,
La résurrection est la preuve que Jésus est réellement le Fils de Dieu.
the resurrection is the proof that Jesus is the Son of God.
Ufufuko
The resurrection,
inaonesha, inakuwa alama ambayo inahakikisha ya kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu.
it is an evidence that Jesus is the Son of God.
Tunajua ya kwamba Ukristo ulianzia kwa ufufuko.
We know that Christian life started with resurrection.
Habari za kupeleka injili zilianzia kwa ufufuko.
The narrative of spreading the gospel started with resurrection.
Biblia inatuambia ndani ya Waroma sura 1 mstari wa 3 na wa 4.
The Bible says in Romans chapter 1, verse 4,
Kisoma mstari wa 4 wanasema, et déclaré fils de Dieu avec puissance selon l'esprit de la sainteté par Sa résurrection d'entre les morts. Jésus-Christ, notre Seigneur. Ni kwa hii habari za ufufuko
Based on this,
zimeleta uhakika ya kwamba huyu amekuwa déclaré fils de Dieu
it brought us the news that Jesus is declared as the Son of God from the resurrection.
kutokea kwenye ufufuko wake. Kumbuka hapo alipokufa msalabani, maneno yote yenye ilitokea hapa mpaka Muroma ambaye hakukuwa hata mwanafunzi wa Yesu, ambaye hakutembea naye kuona miujiza ambayo Yesu alifanya, déclaration yake ilikuwa hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Remember when he died on the cross, everything that happened here, even the Roman centurion who never walked with Jesus to see the miracles, he made a declaration that indeed this is a son of God.
Hakika alikuwa mwana wa Mungu.
Indeed, he was the Son of God.
Wanaoandika wataandika mashairi haya, sitaweza kuyasoma. Taandika Isaya 7:14, Luka 1:35.
Isaiah chapter 7, verse 14, Luke 1, 13, 15.
Hizi verse mbili unaweza kuzicomparer
You can compare these two verses
sababu zote zinaongea kuhusu mwana wa Mungu, confirmation ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na Isaia na prophétise ile ile neno.
because both of them are talking about, confirms that Jesus is the Son of God. And Isaiah is prophesying this word.
Nimesema Luc chapitre 1er verset 35 na Esaïe chapitre 7 verset 14.
Luke chapter 1 and Isaiah chapter 7, verse 14.
Somo ya pili
The number two lesson
ambayo tunatosha ndani ya ufufuko wa Yesu ni kwamba la résurrection rend crédible tout ce que le Seigneur Jésus a dit.
that we are having from this, the resurrection makes credible whatever Jesus said here on earth.
Unajua muhii ulimwengu tunawasiliana ama ma interaction kati ya wanadamu zinakuwa basée ku confiance,
You know, in this world, we relate based on confidence,
trust.
trust.
Na hii confiance inajengwa juu ya ukweli.
And this trust is based on a truth.
Tunaamini mtu fulani sababu anasema ukweli, sababu tumeona yenye anasema njo yenye anafanyaka.
We believe somebody because what he's saying is true. Because we have seen what he says is what he does.
Na huyu mtu kukifika siku yenye anakudanganya tu mara moya, unaangalia nyuma unasema manake vyote vyenye aishaka sema ni bongo.
And if he gets to a point where he lies, you look back and you say, maybe whatever he has said is a lie.
Unazimisha confiance yote sababu ya ile uongo tu mmoya.
And you wipe away the trust because of that one lie.
Tangu mwanzo manabii walitangaza ya kwamba Yesu atafufuka.
From the beginning, the prophet prophesied that Jesus will rise.
Walitangaza ya kwamba wakati atatundikwa kwa msalaba miguu yake haitavunjwa kama iliyokuwa kawaida.
They said, when he will be crucified, his leg will not be broken as it was usual.
Walitangaza ya kwamba siku ya tatu atafufuka.
They prophesied that on the third day he will rise from the dead.
Imagine
Imagine,
wanampiga kumsalaba, kisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano.
he was nailed on the cross on the first day, second day, third day, fourth day, fifth day.
Déjà siku ya nne inakuwa bongo. Sema tudanganyaka se siku tatu, mbone zimekuwa 10 jours.
And the fourth day it will look like a lie. They said it will be on the third day. Now this is the 10th day.
Mais le troisième jour exactement, il est ressuscité.
But on the third day exactly, he rose from the dead.
Il a confirmé.
He confirmed from Genesis, all the prophecies in Genesis, in Exodus, all through those books, he confirms that whatever that was written is true.
Ukianza mu Genèse, prophétie zenye ziko mu Genèse, zenye ziko mu Exode, zenye ziko mu vitabu vyote vya manabii, anaconfirme ya kwamba yote yenye waliandikaka ni kweli. Au-delà ya ile yote, maneno yote yenye alisemaka ilikuwaka lié ku mort na résurrection yake.
Beyond of that, everything that he said, it was tied to his death and resurrection.
Il a déclaré à plusieurs reprises que mubomoe hii hekalu, lakini musiku tatu nitaisimamisha.
Declared many times that the temple will be destroyed and in 3 days it will be constructed.
Il a déclaré que le Fils de l'homme sera livré, mais le troisième jour.
The Son of God will be delivered, but on the third day,
Hii maneno ya ufufuko ikafanya tuamini yote yenye alisema kama ni kweli.
and because of his resurrection, we have believed whatever he said.
Wandugu wapenzi, Injili ni kweli,
Brethren, this gospel is true.
Biblia ni kweli, na tunaiamini sababu mwenyewe aliiandika, mwenyewe aliinspire, anasemaka kweli, na anasema tu, Haiko kusema tu kweli, lakini yeye ni kweli.
The Bible is true. And we believe it because the one who inspired it, he is Truth. He is the truth himself.
Il est la vérité.
He is truth.
Tite chapitre 1er verset 2 inasema, lesquels reposent sur l'espérance de la vie éternelle promise dès les plus anciens temps de Dieu qui ne ment point. Hasemake uongo.
He never lies.
Somo ya tatu, kwambia leo nitakuwa haraka sana.
The number three lessons.
Somo ya tatu,
Number three,
la résurrection est le thème central de l'évangile.
the resurrection is the central concept of the gospel.
C'est vrai, alizaliwaka tel que annoncé.
It is true. He was born as it was prophesied.
C'est vrai, il est mort tel que annoncé.
He died as it was prophesied.
Il a fait des miracles tel que annoncé.
He performed miracles as it was prophesied.
Hangelifufukaka, hii injili yote ingelikuwa bure.
Without his resurrection, all these would be.
In fact, the whole Bible is about his death and resurrection.
Biblia yote ni kuhusu kufa na kufufuka kwake.
In fact, the whole Bible is about his death and resurrection.
Biblia yote inahusu kufa na kufufuka kwake.
Bien-aimé, Mungu alipoumba Adamu,
When God created Adam,
wakati Adamu alifanya dhambi, Dieu avait déjà un plan ya salut ya mwanadamu.
when Adam sinned, God had already a plan for his salvation from the beginning.
Et donc, dès le commencement, avant même que nous soyons sur cette terre, Dieu avait déjà planifié qu'il doit y avoir une mort.
Even before we had planned, there must be a death.
Lorsque le Seigneur est en train de révéler maneno yenyewe inaandikiwa ndani ya Apocalypse kwa Yohana,
When Jesus, the Lord, is revealing to John, he reveals to him an eternal vision.
il lui montre une vision éternelle des choses. Une vision des choses qui ont commencé dans l'éternité avant et qui continuent dans l'éternité après.
Things that started in eternity past and eternity to come,
Anamuonesha vitu vya zamani kabla hata shetani hajatupwa.
even before the devil was thrown
Anamuonesha kisha mambo yenyewe itakuya dans l'éternité future.
And then the coming things in the future eternity.
Et donc, bien-aimé,
And therefore, brethren,
le point central ya Injili na historia ya Ukristo ni ufufuko wa Yesu.
the central point of the gospel is the resurrection of Jesus.
Ça marque un point yenye inakamata vya mwanzo vyote tangu uumbaji na kuzaliwa kwake, na wanabii wote wanasimamia pale kwenye ufufuko.
It marks a point that takes whatever from the beginning, his birth, all the prophets, their center is his resurrection.
Na kisha après ufufuko kunakuwa historia ambayo inaleta hope, esperance kwa wote wenye wanaamini ufufuko, ya kwamba kuanzia pale kuna uzima wa milele ndani ya furaha pamoja na Baba aliyetuumba.
And after the resurrection, there is a history that brings hope to everyone that believes in resurrection, that from there, there is eternal life, eternal in joy with the Lord who created us.
Ndio maana ninataka kualika,
That's why I want to invite you,
souviens-toi de Jésus-Christ, issu de la postérité de David, ressuscité des morts selon mon évangile.
remember Jesus, the progenitor of David. Amen.
Na tena acha nikwambie, l'évangile a pour objectif kutuleta kwa Yesu, kuleta wale ambao wamepotea wamjue na wampokee ili wapate uzima.
Let me tell you, the objective of the gospel, it is to draw us to Jesus so that we may have life.
In fact, le message central de l'évangile ni kusema Mungu alituonea, alikuwa na upendo kwetu, alitupenda sisi ambao tuliishi ndani ya kupotea.
In fact, the central message of the gospel is that Jesus, God loved us as,
Na sababu alitupenda, akatoa mwana wake ili akufe na afufuke juu tumuamini tupate uzima.
and he gave his only son so that he may die and rise to believe him and have life.
C'est pourquoi Romains chapitre 10 unatuambia, si tu confesses de ta bouche que
Romans chapter 10, if you confess with your mouth that Jesus is the Lord,
et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité,
and if you believe in your heart that Jesus, that God raised him from the dead,
tu seras. Et donc, la condition de la résurrection, kuamini ufufuko ni condition.
you will be saved. The condition of resurrection, as you believe, it is a condition.
Pour que uokolewe, il faut uamini kama kuko ufufuko.
For you to be saved, you have to believe that he rose.
Il faut uamini kama ule mwenye alikufaka juu yako alifufukaka.
And the one who died rose.
Tant que tu n'as pas encore cru en la résurrection,
As long as you haven't believed in the resurrection,
tu ne peux pas être sauvé.
you can't be saved.
1 Corinthiens 15, 17, si Christ n'était pas ressuscité, notre foi Serait vaine.
Amen.
Imani yetu ingelikuwa bure.
Our faith would be vain, in vain.
Quatrième leçon.
Number 4,
La résurrection de Jésus-Christ établit notre victoire sur quatre choses.
the resurrection of Jesus establishes our victory based on 4 things.
Ufufuko wa Yesu
His resurrection
inaétablir ya kwamba sisi ni washindi.
put in place that we are overcomers because he was an overcomer over sin,
Sababu Yesu yeye alikuwa mshindi, alikuwa mshindi juu ya dhambi, alikuwa mshindi juu ya shetani, alikuwa mshindi juu ya kifo na alikuwa mshindi juu ya kaburi.
over the devil, over the death. He was an overcomer over the tomb.
Bien-aimé, Biblia inatuambia ya kwamba sababu wote walifanya dhambi na wamefanya nini? Wameepushwa,
The Bible says all sin and they are deprived of the glory of God.
wametengwa kabisa na upendo wa Mungu. Biblia inatuambia tena ya kwamba sababu walifanya dhambi watafanya nini? Watakufa. Mshahara wa dhambi.
The wages of sin is death.
Bien-aimé, acha nikwambie, ndani ya bustani ya Edeni, dans le jardin d'Eden,
In Eden Garden,
kulikuwa mensonge ya shetani ambaye aliambia mwanadamu ya kwamba ukikula hii tunda
there was a lie from the enemy. He said to man, if you eat of this fruit, you will know.
utajua, utapata connaissance na kisha utakuwa sa Mungu.
You will have an understanding. Then you will become like God.
La chose que le diable n'a pas dit à l'homme,
The part that the devil never said to man is that you are going to die.
c'est que utakufa. Hakumwambiaka ngizi utakufa.
He never said that part.
Mais l'homme a péché et ainsi la mort est entrée.
But man sinned, and therefore death got in.
Bien-aimé, acha nikwambie, ufufuko njo ilikuwa complément, point ya confirmation ya sadaka ya Yesu.
The resurrection was the complete
Pour que sadaka ya Yesu ienee,
for his sacrifice to be complete.
il fallait ateswe,
There was a need for him to suffer, to be beaten, to die, to be buried, and thereafter to rise and ascend in heaven.
apigwe, akufe, azikwe na kisha afufuke na kisha apande mbinguni. Sababu sadaka wakati inawekwa kwenye madhabahu inachomwa, ile moshi ifo ipande.
Because when the sacrifice is placed on the altar, it is burnt, the smoke has to go up.
Kama haiyapanda, Baba hajasikia harufu ya sadaka yako.
If it does not go up, and the Father doesn't smell from your sacrifice, and there's no comment about what he said about Abel's sacrifice.
Hayakuwa na commentaire ya saa yenye alifanyiaka Abeli. Sijui kama mko nasikia mimi niko nasema. Kama harufu moshi ya sadaka yako haiyafika mbinguni, sadaka yako haiyaenea.
If the smoke from your sacrifice is not, and sacrifice is not complete.
Ndio maana ifale akufe, azikwe, afufuke na kisha apande pour que sadaka ikuwe complète.
That's why there was a need for him to die, to be buried, rise, then ascend to heaven for his sacrifice to be complete.
Laisse-moi te dire une chose.
Let me say something.
Romains chapitre 4, tutafungula haraka, tutasoma kwa haraka. Romains chapitre 6, verset 4.
Romans number 4, chapter 6 and verse 4.
Romains chapitre 6, verset 4, Biblia inasema hivi, tutasoma 4 mpaka 7 haraka.
I'm reading from verse 4 to 7.
Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort, afin que, comme Christ est ressuscité de mort par la gloire du Père, de même, nous aussi, nous marchions en nouveauté de vie. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection, sachant que notre vieil homme a été crucifié avec lui afin que le corps du péché fût détruit pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Car c'est lui qui est mort est libre du péché. Ushindi yenye alipata kwa msalaba ilishindana na dhambi na ikaivunjavunja ikaimalizia nguvu.
The victory he acquired on the cross destroyed sin.
Ndio maana wewe wakati unakufa na Kristo hawezi kuwa tena sujet kuzambi, sababu amedéclarer ya kwamba mizigo yako yote il l'a cloué à la croix, il a crucifié ton péché à la croix.
So when you die with Christ, shouldn't be sensitive to sin, because all your loads were nailed on the cross.
Ufufuko wa Yesu inaonesha ushindi wa Yesu juu ya shetani.
His resurrection shows his victory over the devil and has given you the power over him.
Amekupatia na wewe ushindi juu ya shetani. Oh bien-aimé, Colossiens chapitre 2 verset 15, verset hii inasema, sijui kama kuko mwenye anaijua iseme na mie, il a dépouillé les dominations et les autorités.
Colossians chapter 2 verse 15. He deprived all the dominions and authorities.
Aliwanyang'anya nguvu na sasa anawasomea, mumepata haya, hamuna tena nguvu.
He deprived them the power. And now he's looking down upon them.
Bien-aimé, acha nikwambie, nous ne sommes plus sous l'autorité du diable. Tulijifunza hapa sur le dominion.
We have talked about dominion.
Hatuko tena chini ya autorité ya shetani.
We are no longer
Nous sommes sous l'autorité de Christ. Kwa wale ambao wanaandika waandike Hébreux chapitre 2 verset 14 verset 15.
we are under Christ's dominion. Hebrews chapter 2 verse 14 to 15.
Il a dépouillé les dominations.
He deprived.
Ah! Parce que Biblia inatuambia wakati alikufa,
The Bible says, when he died,
qu'est-ce qui s'est passé?
what happened?
Alishuka, akapigana vita, akanyangaa funguo.
He descended and fought, and he picked the keys.
Troisième point, ushindi wa Yesu unatupatia victoire juu ya kifo.
Christ's victory gives us victory over death.
Ushindi wa Yesu unatupatia victoire juu ya kifo.
Victory over death.
Ninaona maandiko ya Paulo iko nauliza, oh mort, où est ta puissance?
When I see Paul's writing, he's saying, oh death, where is your power?
Oh mort, kifo, où est ta victoire?
Where is your victory?
Oh mort, où est ton aiguillon?
Where is your power?
Parce que la résurrection de Christ nous a donné la victoire sur la mort.
Because Christ's resurrection gave us power over death.
Na mort haina tena nguvu juu yetu.
And death has no longer power over us.
Kifo haina tena nguvu juu yetu. Na kapoint ka mwisho pale, ufufuko wa Yesu unatupatia ushindi juu ya kaburi.
The last point, Christ's resurrection gives us power over
Biblia inatuambia ndani ya Acte 2 verset 24, le tombeau ne pouvait plus les retenir. Kaburi haikukuwa na nguvu ya kumubana.
the grave could not hold him back.
Ushindi tumeipata kupitia ufufuko wa Yesu.
We got victory through his resurrection over sin, victory over Satan, victory over death, and victory over the grave.
Ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya shetani, ushindi juu ya kifo na ushindi juu ya kaburi. Ushindi wako juu ya kaburi ni kwamba wewe hautabakiaka mkaburi.
Your victory is that you will not stay eternally in the tomb.
Le jour de la mort de Jésus tulipataka preuve ke hatutabakiaka mu makaburi.
On the day of his resurrection, we got the proof.
Biblia inasema siku alikufaka mtetemeko ulikuwa, watu wakafufuka, makaburi kafunguka na wale watu wakaonekana mwingine ya kwamba ni kweli tuko na ushindi juu ya kaburi.
There was an earthquake, and the grave opened. And it was sure that we have victory.
Somo la nne,
Number 4,
la résurrection a permis à quiconque croit de devenir participant à sa nature divine.
the resurrection has allowed to whoever believes to be a partaker of his divine nature.
His divine nature. Ufufuko wa Yesu imekufanya wewe na mimi tukuwe wa participant ku kazi ya Mungu hapa duniani, tufananishwe na yeye.
His resurrection has made you and I partakers of what to look like him.
2 Pierre chapitre 1er verset 4,
2 Peter chapter
afin que par elle vous deveniez participants de la nature divine en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Nataka kuambia kwamba
I would like to say that
la même puissance qui a ressuscité Jésus
the same power that Resurrected Jesus
iko ndani yako.
lives in you.
Narudilia tena, ile ile nguvu yenyewe ilifufua Yesu iko ndani yako,
Say it again. The same power that raised him from the dead lives in you.
na sababu ile nguvu iko ndani yako,
And because it is in you,
il est en mesure de ressusciter kila kitu kenye kimekufa maisha yako.
is able to bring back to life
Ile tumaini yenyewe imepotea inawezekana ilamuke tena.
the hope that it is possible.
Ile vision zenyewe zimekufa inawezekana zilamuke tena.
It is possible.
Maprojet zenyewe zimesimama inawezekana zisimame tena na ziendelee mbele.
Project that are possible.
Uko mshindi kwa jina la Yesu.
You are an overcomer in Jesus' name.
Et si l'esprit de celui qui a ressuscité le mort, ou Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous.
Amen. Amen.
Romains chapitre 8 verset 11.
Romans chapter 8, verse 11.
Yeye mwenye iko ndani yenu
He who lives in us
anakuwa na nguvu ya kuamsha vyote ambavyo vimekufa ndani yenu na kuwapatia tena uzima,
is able to quicken everything that died and give us life.
na kuwapatia tena uzima.
And give us life.
Et quel est envers, nasoma Ephésiens chapitre 1er verset 19. Et quelle est envers nous qui croyons l'infinie grandeur de sa puissance, se manifestant avec efficacité par la vertu de sa force. Il l'a déployée en Christ en les ressuscitant de mort et en les faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Amen.
Amen.
Point ya sita na ndio itakuwa ya mwisho, tunamalizia hapa.
Number 6 and the last.
La résurrection de Jésus donne aux croyants l'espérance d'une vie au-delà de la tombe, une vie après la mort.
The Christ's resurrection gives to believers hope that of a life beyond the tomb.
Of a life beyond the tomb. Ufufuko wa Yesu inatupatia tumaini ya kwamba kuna uzima kisha mwili huu, kuna uzima kisha kaburi.
Christ's resurrection gives us hope that there is life after the tomb.
Na sisi kama mitume ama wafuasi wa Yesu
And as Jesus' followers,
tusiogope kifo ambacho kinaua tu mwili,
we should not be afraid of death that killeth this flesh.
sababu hii mwili kufa yake haiko njo mwisho.
Because the flesh,
Ça ne s'arrête pas ici.
its death is not the end. It doesn't end here.
Au-delà de ce corps kunakuwa uzima, na ufufuko wa Yesu umetupatia hii assurance.
Beyond this flesh, there is life. And his resurrection has given us hope.
Na devoir ambayo ninataka kupatia kanisa asubuhi ya leo
The assignment I'm giving to the church this morning
ni kwamba Mungu anadependre na wewe na mimi kwa kupeleka ujumbe huu wa ufufuko kwa mataifa.
is that God depends on you and I to spread this news to nations.
Mungu anadependre na wewe kwa kuevangelize voisin yako, kumfundisha ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yake.
He depends on you to evangelize your neighbors, to teach them that Jesus died and rose for you.
Biblia inatuambia ya kwamba mitume walikuwa na rendre témoignage ya ufufuko wa Yesu,
The Bible says that disciples were witnessing and they did it diligently.
tena waliifanya kwa nguvu kabisa. Ndio maana ninakualika Mkristo uliye hapa,
That's why I'm inviting you
uwe tayari, uwe tayari kupeleka injili.
to be ready, to be ready to spread the gospel, that your feet be ready to participate.
Miguu yako iwe tayari kuparticiper ku mission. Watumishi mlio hapa, mwache uzembe, tuwe tayari kupeleka injili mbele.
Servants who are here. Amen.
Devoir ya pili ambayo nataka kukupatia ni kwamba kuanza mwanzo wa kupeleka injili mpaka leo ndani ya modernisme mu makanisa, injili inakuwa na bei ya finance.
The second assignment, the gospel is costly.
Kutuma mwinjilisti kwenda kupeleka habari fasi fulani, leo haiko saa ile wakati yenyewe alikuwa anakamataka punda ama anatembea migulu 200 300 kilomètres.
To send a missionary, nowadays it's not like those days they used to trek.
Leo inabidi alipiwe transport,
You have to pay their fare.
inabidi kuwe gharama fulani.
Ndio maana nataka kuambia, kama wewe haupeleke injili kwa miguu yako, sapoti wale wanaoipeleka kwa miguu yao.
If you do not tread to, then you can support those who are spreading the good news.
Habari hii ya ufufuko isibaki fasi moja.
This news,
Ndani ya usomi tuliokuwa nayo, malaika na insist anasema mwende muambie ya kwamba amefufuka.
the angel is insisting, go and tell them that he is alive.
Acha na wewe nikwambie, wende ambia jirani ya kwamba Yesu amefufuka.
Go and tell your neighbor that Jesus has risen.
Wende ambia familia yako ya kwamba Yesu amefufuka.
Go and tell your family, Jesus is alive.
Ndio maana ninakualika asubuhi ya leo, participe à la mission.
And I'm inviting you this morning, be a partaker of
Participe à l'évangélisation.
the mission.
Participe.
Be a partaker.
Na ndio maana Yesu hapa kwa mwisho ya chapitre 28 iko naambia wa mitume, anasema enendeni kwenye mataifa muwafanye wote wawe wanafunzi wangu. Tutayarishe miguu yetu kwa kupeleka injili.
Let's get ready to spread the gospel.
Hii somo ningelikuwa na muda ningeliendelea na kuambia ya kwamba mukomae, mukanisa mukuwe influent, mwende hata na mupolitike juu mu influencer ma loi, mwende influencer ma loi zenye zina favoriser évangélisation.
This teaching, we have to be mature. We have to impress even in the politics. Hallelujah. Hallelujah.
Allez là-bas, allez favoriser l'évangélisation à travers des lois qui ne punissent pas, zenye hazipunire Wakristo.
Amen.
Kuna mainchi mingi zenye kupeleka injili ni jasho, sababu sheria inakataa.
There are countries where you can't go and spread the gospel because the law is.
Leo France wanasema kuko loi yenye inasema hatukubali prosélytisme religieux, hauna droit ya kuambia mtu Yesu wako.
Today in France, they are saying there is a law. We do not allow people going.
Au wanasema tuko mulaïcité, kila mtu aamini vyake yenye anapenda.
People are free to believe whatever they want to believe.
Bien aimé, tukue élevé.
We have to mature.
Usikatale enda mupolitiki, uende yako juu uende leta sheria.
Go in the political area and influence law.
Neno lingine, ninakuombea ukuwe na nguvu za pesa.
Another word, I pray for you to have financial strength, to be rich, to finance the gospel.
Sois riche pour financer l'évangile. Sois riche, richement béni pour financer l'évangile.
Be rich to finance the gospel.
Na kwa mwisho, sois béni. Que la puissance de la résurrection t'accompagne en cette journée de Pâques dans le nom puissant de Jésus.
And at the end, let the resurrection power support you during the day. In the name of Jesus.
'Cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire.
Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus.